Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Shekhe mkubwa, lakini ukisoma Qur'ani wakoroga kweli kweli. Sikwambii kukosea ni wasahau aya manini, la. Akitamka ile Qur'an wasikia aitamka kimakosa, aisoma kimakosa. Twasahau kuwa ilmu ya kwanza kabisa ambayo atakikana Muislamu aisome ni ya nini? Ni ya Qur'an. Kwa hiyo wazazi tuwahimize watoto wetu katika kuisoma Qur'an. Si lazima yule mtoto awe ni hafidhul Qur'an, la, tunajua si lazima, si wajibu, lakini ni bora zaidi ikiwa yule mtoto atahifadhi Qur'an. Yalla adhafu al-iman, ikiwa kuhifadhi basi ajue namna ya kuisoma Qur'an. Hakuna zawadi kubwa mzazi atampa mtoto wake kama kumfundisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika vile vikao vya Qur'an, na mu'min hashibi na khairi, hakuna yeyote ambaye atafikia mahali aseme kuwa mimi hapa nilipofika katika kusoma Qur'an sina makosa yoyote, mimi niko sawa kabisa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila aliyemjuzi kuna mjuzi kuliko yeye. Kwa hivyo sisi pia wazazi, kama tulivyohimizwa mwanzo, tusichoke kwenda kujifundisha na kuisoma Qur'an. Leo hapa kwa mfano tukatangaza kuwa basi inshallah kuanzia kesho tutakuwa na ile nguzo, tutakuwa tuwasahihisha kusoma Qur'an. Yani kama usoma Qur'an, njoo usome, utolee makosa ili uitengeneze ile Qur'an yako. Si ajabu ukatokea baadhi ya sisi, haya bwana, masalafi washakuja kutuambia tujue kusoma Qur'an. Jamaa hawa kila kitu wajua wao tu. Si masala hayo. Hata nitakupa mfano, mimi ninaizungumza mbele yenu. Ukisafiri ukienda Umra, ukienda Madina, haswa Madina, Masjid an-Nabawi, kuna vikao vile vya kusahihisha Qur'an. Wasoma suratul Fatiha na suratu al-Ikhlas na Falaq na Nas, basi peke yake. Kila siku yule mwalimu anasomesha sura hizo tu. Wallahi nakuhakikisha kitu kimoja, na mimi naenda, kila nikienda naenda kukaa pale. Ukisoma utakosea kwenye suratul Fatiha. Nielewe, mimi nakosea kwenye suratul Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu yule anayekusikiliza pale ajua kuliko wewe, ni kazi yake yeye. Yeye wasomesha Qur'an miaka, wewe wasoma ona uko sawa sawa, sio jifanya mjuaji. Hanenda ukakae pale. Wallahi ahlif lakum billah, wewe kama uamini nenda kakae chini ya yule qari usome, kama akukosoi. Kila mwaka atakukosoa kosa moja tu, na kila ukienda juu zaidi, ukiwa wafahamu zaidi kusoma Qur'an, yale makosa yazidi, kwa sababu wewe wapatilizwa kuliko yule ambaye hajui kusoma vizuri. Kwa hakuna mtu aliyekamilika. Tusichoke kujifunza Qur'an, tusichoke kuwafunza watoto wetu Qur'an. Ni kheri na baraka, na nyumba yoyote ambayo yasoma Qur'an ndani yake, wallahi kuna baraka. Na wewe waulize wale wazazi ambao watoto wao wasoma tahfidhul Qur'an, ambao wahifadhi Qur'an ndani ya nyumba, waulizeni ile baraka ambayo Allah aijalia katika ile nyumba. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, hii kitabu kina baraka. Wewe anzia siku yako leo, soma juzu moja mbili, nenda zako kazini, uone ile baraka Allah atakayojalia katika siku yako.